Tomasi akamuboria omonene titomanyeti. Us this day our daily bread. Me just a little more time, just a little more time. Tumtazame Yesu. Neema
With one heart we give this offering.
Kiamabera nigo keregesie.
Habari za wakati huu rafiki na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, naamini ya kwamba Mungu ni mwema. Siku hii ya leo tena ametujalia baada ya kuwa na wakati mzuri zaidi wa kuweza kukutana katika kipindi kilichopita, juma lililopita. Leo tena Mungu ametujalia kuweza kukutana hapa. Siku hii ya leo naitwa Prince Emmanuel, ninakualika kuweza kujumuika pamoja nami kubarikiwa na zile nyimbo 10 zenye ujazo wa Roho Mtakatifu. Nikushukuru sana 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 rafiki ambaye umeendelea kutuma ujumbe wako. Ninafurahi sana kuweza kupokea ujumbe wako, lakini pia ninafurahia sana kuweza kupata kura ambazo umeendelea kuzipiga kwa uzuri. Ninafurahi kuweza kupata marafiki kutoka kule nchini Kenya, lakini pia marafiki kutoka nchini Uganda, marafiki kutoka pale nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kuendelea nao kupiga kura katika kipindi hiki cha 10 bora hapa Hope Channel Tanzania. Hivyo basi siku hii ya leo tena tutakwenda kuweza kubarikiwa na nyimbo 10 zenye ujazo wa Roho Mtakatifu. Na pia kama ulikosa nafasi ya kuweza kujua yaliyojiri juma lililopita, basi huu ndio muda pekee na adhimu wa kuweza kukupitisha kuweza kusikia na kufahamu mambo yalivyokwenda juma lililopita, na pia kuweza kusafiri pamoja nami juma hili tulilo nalo. Barikiwa sana. Naitwa Prince Emmanuel.
Asante Bwana, asante.
Tangaza kwa ulimwengu wote watambue jinsi ulivyo mwenye pendo. Achana nao, wewe songa mbele, usichoke, zawadi iko pale. Achana nao. Tumeona mambo mengi,
Tumelia sana.
Hivyo ndivyo ilivyo sheria ya Mungu, ipo kwa usalama wetu. Mami, I pray for you, mami. Nakupenda mama. I pray for you, mama.
Ni wakati wa ibada wa kusikia neno, sauti ya
Wametuzingira pande zote, usikubali Bwana tukachukuliwa mateka. Simamisha jua. Baba, nimwambie nimekosa, anisamehe. Narudi kwa Baba. Sema kidogo tusikie, Bwana anitendea. Sema kidogo.
Hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyokwenda juma lililopita. Na sasa karibu kusafiri nami kuanzia nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza juma hili tulilo nalo. Nafasi ya 10 moja kwa moja imekwenda kwa mwimbaji binti ambaye anampenda Mungu na ameamua kutumia karama ambayo Mungu ameiweka kwake. Ninamzungumzia mwanadada kutoka pale mkoani Shinyanga katika ile wilaya ya Kahama, ndipo mahali ambapo anapatikana msukuma wa watu huyu, anaitwa Happiness Josiah. Wimbo wake unaosema Neno ndio wimbo ambao umekamata nafasi ya 10 juma hili, ikiwa ni igizo la jipya kabisa katika chati ya 10 bora. Na pia tutakwenda kuitazama katika nafasi ya 9 ambayo hii imekwenda kwa kundi linalofahamika kama Nifundishe Ministry, ambako waimbaji wengi wa kundi hili wanapatikana pale jijini Dodoma, ingawa kuna wengine ambao wako nje ya jiji la Dodoma. Basi tunakwenda kuweza kusikiliza wimbo unaosema Sabato Tamu, moja ya wimbo ambao binafsi nami pia unanibariki kwa ujumbe mzuri ambao unapatikana katika wimbo huu. Utakwenda kuweza kutazama wimbo huu katika nafasi ya 9, lakini nafasi ya 8 moja kwa moja inakwenda kwa waimbaji kutoka pale nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Naona nao wanaendelea kubaki katika chati kubwa ya 10 bora. Injili Family ndiyo kwaya ambayo imekamata nafasi ya 8 na wimbo unaosema Ewe Musa ndio wimbo ambao tutakwenda kuweza kutazama kwa uzuri katika nafasi hiyo ya 8. Lakini nafasi ya 7 imekwenda kwa moja ya kwaya ambazo pia binafsi zinanibariki zaidi, kutoka kwa director na aliyeshoot video hii, tunamuita Faza Bulengela. Basi utaweza kuikuta kwaya hii ya Nyakato. Wimbo unasema ninajua ulikonitoa Mungu Falme. Ninaupenda sana wimbo huu na ujumbe unaopatikana katika wimbo huu, naamini ya kwamba utaweza kukubariki katika nafasi hii ya 7. Lakini nafasi ya 6 ambayo tunakwenda kuweza kuitazama ni nafasi ambayo imekamatwa kwa uzuri kabisa na waimbaji wa shule ya God's Bridge kutoka pale jijini Mbeya. Utakwenda kuweza kutazama wimbo unaosema elimu. Mkamate sana elimu, soma kwa bidii sana rafiki, wewe ambaye uko shuleni soma sana. Yale ambayo unayatamani mbeleni yatakuja, lakini kwa sasa pigana na kitabu zaidi. Mungu atakushika mkono na Mungu atakuvusha katika mitihani yako. The Light Bearers tutawafuata katika nafasi ya 5 na wimbo wao unaosema Mwanadamu, moja wapo ya nyimbo ambazo waliweza kupata nafasi ya kuziimba. Wimbo huu ulishutiwa pale nchini Rwanda. Yes, walipokwenda basi tutaweza kubarikiwa nao kwa uzuri na wimbo huu katika nafasi ya 5. Mimi ni Prince Emmanuel, hiki ni kipindi cha 10 Bora. Endelea kubarikiwa mtazamaji.
Nimo gizani, mbele sioni, ni mashakani, hofu moyoni. Neno lako, neno lako, neno lako ni jibu. Niwe mjini, niwe shambani, neno nyumbani huburudisha. Neno lako, neno lako, neno lako furaha. Wenye kiu hunyweshwa ni maji ya uzima, wenye njaa wote hushibishwa. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu, huniongoza katika haki na kweli. Neno lako Mungu, neno lako tu, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu, huniongoza katika haki na kweli. Neno lako Mungu, neno lako tu lanitosha. Moyoni mwangu nimeliweka hili neno la Mungu, nisitende dhambi nikakukosea Bwana Kwa neno hili vitu vyote viliumbwa, hata mwisho wa yote litadumu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Huniongoza haki na kweli. Neno lako Mungu, neno lako tu, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Neno lako, neno lako, neno lako latosha.
Siku moja inapita na ya pili yaingia, tatu, nne, tano, sita zimepita, na siwezi kosea kuhesabu desturi bora moyoni mwangu. Kwa hakika pumziko limefika.
Ndege waimba, upepo wavuma, jua linazama, Sabato karudi tena.
Moyoni naimba, mimi naimba, sauti natoa. Nina furaha, nina furaha, Sabato yake Bwana. Nyumba yangu yapendeza na mavazi nimesafisha, familia na chakula chavutia. Biblia, wimbo wangu, namtukuza Mwokozi wangu, nafungua moyo wangu akae kwangu.
Ninajivunia nyumbani mwa Bwana, kujilisha kwake Mwokozi kunanipa faraja. Nao malaika wote waimba sifa. Raha ya Sabato, raha ya Sabato, pumziko takatifu.
Ninajivunia nyumbani mwa Bwana, kujilisha kwake, hata malaika Takatifu.
Karibie, karibie Sabato tamu. Karibie Yesu pia Bwana wa raha.
Oh, ewe Musa, uambie watu hawa wanasema Misri huko nyuma kwa Farao. Kwa nini basi kuwaleta wanaume wa mama watoto kwa toto? Wanasema lakini Bwana Mungu kwa mkono wake wa ajabu sana akawapeleka mpaka nchi ya ahadi. Nasi
Aliyewavukisha Israeli bahari ya Shamu, nasi tutavuka. Aliyewapa maji ya kunywa jangwani, nasi tutapewa. Tupite kwa moto, tupite kwa maji, yeye yupo. Aliyewavukisha Israeli bahari ya Shamu, nasi tutavuka. Aliyewapa maji ya kunywa jangwani, yeye ni mwamba, nasi tutapewa. Tupite kwa moto, tupite kwa maji, yeye yupo.
Oh, ewe pasta, uambie watu hawa wanasema mateso haya yote jamani,
Yanatoka wapi?
wanasema
Nje wapagani ni tafadhali, twachoshwa na Mungu.
wanasema tena
Nje wapagani ni matajiri, Ninajua alikonitoa Yesu mfalme, mwana wake Mungu. Pepo kali zijaponipiga, kwake yeye nimetia nanga. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha.
Nawaletea habari za Yesu, rafiki mwema na mtetezi wangu, aliyeyainua maisha yangu, hata nami nikajulikana. Alivyonifia msalabani, oh, hata iweje mimi sitamwacha.
Ninajua alikonitoa Yesu mfalme, mwana wake Mungu. Pepo kali zijaponipiga, kwake yeye nimetia nanga. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha.
Je, umechukua muda wako gani kuambia watu habari zake, jinsi alivyo msaada wa karibu, ili kwao na ajulikane?
Namtangaza yeye wakati wote, kuambia sitanyamaza.
Ninajua alikonitoa Yesu mfalme, mwana wake Mungu. Pepo kali zijaponipiga, kwake yeye nimetia nanga. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha.
Amenipa familia nzuri, chakula, mavazi na amani moyoni. Amenikinga na magonjwa na ajali nyingi, kama ni vita amenipigania. Amenijibu maombi kwa wakati. Kwa nini Yesu nimuache?
Ninajua alikonitoa Yesu mfalme, mwana wake Mungu. Pepo kali zijaponipiga, kwake yeye nimetia nanga. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha.
Ninajua alikonitoa Yesu mfalme, mwana wake Mungu. Pepo kali zijaponipiga, kwake yeye nimetia nanga.
Kwake nimetia nanga,
Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha.
Mkombozi wangu,
Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha.
ni haleluya, haleluya, haleluya.
Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha.
Acha niimbe, acha niimbe, acha niimbe.
Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha.
sistahili kwa sababu ya unyonge wangu, kwani maisha yangu hayana dira, huanguka huinuka kila siku. Mwanadamu peke yangu sistahili kwa sababu ya unyonge wangu, kwani maisha yangu hayana dira, huanguka huinuka kila siku. Mawazo mwanadamu ni ubatili, hawezi jema kutende yaliyopendeza, hawezi kumtukuza Mungu. Mawazo mwanadamu ni ubatili, hawezi jema kutende yaliyopendeza, hawezi kumtukuza Mungu.
Kila jambo litaletwa hukumuni, kila wazo pia na matendo, na yale ya
Kila leta hukumuni, kila wazo pia na matendo siri mpendwa onekana, jambo la kumficha Mungu.
hakuna kila jambo litaletwa hukumuni, kila wazo pia na matendo, na yale ya
Kila leta hukumuni, kila wazo pia na matendo siri mpendwa onekana, jambo la kumficha Mungu.
hakuna
Mawazo mwanadamu ni ubatili, hawezi jema kutende yaliyopendeza, hawezi kumtukuza Mungu. Mawazo mwanadamu ni ubatili, hawezi jema kutende yaliyopendeza, hawezi kumtukuza Mungu. Mawazo mwanadamu ni ubatili, hawezi jema kutende yaliyopendeza, hawezi kumtukuza Mungu, hawezi kumtukuza Mungu, hawezi kumtukuza Mungu, hawezi kumtukuza Mungu, hawezi kumtukuza Mungu.
Nafasi ya 10 mpaka nafasi ya 5 tumetoka kuitazama na kuiona kwa uzuri kabisa, na naamini ya kwamba umeweza kubarikiwa kwayo. Na sasa nikupitishe moja kwa moja katika nafasi ya 4 ili uweze kujua nani ni nani katika nafasi hii. Na Kupenda Mama ndio wimbo ambao umeendelea kubaki katika chati ya 10 bora kwa muda mrefu mpaka sasa, kutoka katika kundi la Zabron Singers katika nafasi ya 4 juma hili. Lakini pia nafasi ya 3 imekwenda moja kwa moja kwa vijana wa kwaya ya YA Nyarugusu. Orodha bado haijakamilika ndio jina la wimbo ambao utakwenda kuweza kutazama katika nafasi ya 3, na nafasi ya pili imekwenda kwa kundi linaloitwa Hosana Family Singers, Ibada. Wimbo huu naamini ya kwamba umeweza kukubariki. Asante sana Sadiki kwa kutuma ujumbe wako, lakini Festo umeweza kupiga kura kwa uzuri kabisa kuhakikisha ya kwamba YA Nyarugusu wanaendelea kubaki katika chati kubwa. Mika Mahuni kutoka Singida, wewe kura yako umefanikisha kwa uzuri kabisa. Ni marafiki ambao wameendelea kuwa pamoja nami kwa uzuri kabisa katika chati kubwa hii ya 10 bora. Basi tunakwenda kuweza kuzitazama nyimbo hizi, alafu baadaye tutarejea hapa kwa uzuri kukutangazia nafasi ya kwanza imekamatwa na nani juma hili.
Ninaye rafiki kipenzi, kipenzi namwita mama, ana pacha wake yeye ninamwita dadi. Hawa ni wazazi wa mimi, na leo nina wimbo wao, tuseme mazuri mengi walotufanyia.
Nikianza na mama, wendo wangu superwoman,
Superwoman.
nayajua mengi juu ya mi mwanao mama. Kwanza nikusumbua utotoni, ni vita vita na vistiki, nilichezea lengo unifunze tabia njema.
Mama, tumboni ulinibeba kwa uvumilivu, mimi ukanilea miezi 9 tumboni mwako mama. Shida mateso yote ulivumilia. Nilipozaliwa mimi ulinivisha na kuninywesha. Nilipokuwa mdogo ulihakikisha niko salama. Nakupenda mama. Ha, asante mama. Hey.
Hata siku ya birthday yako ikifika, nitakuimbia happy birthday mami, happy birthday mami, hey, I love you mama, hey.
Namzungumzia mama, mama, mama yetu mama, mi mwanao ninakupenda mama, nani kama mama.
I love you mommy, I pray for you mommy, nakupenda mama, I pray for you mama. Baba ulihangaika baba, pate chochote wanaotule na nguo tuvae na shule tuende baba, tusome tuende. Nakumbuka na ule usia sali kuomba tushike, niwe mtu mwema kwa Mungu na watu, niwe mtu wa watu. I love you, I love you daddy.
Namzungumzia baba, baba, baba yetu baba, mi mwanao ninakupenda baba, baba yetu baba.
I love you daddy. I pray for you daddy. I love you daddy. I pray for you daddy, daddy.
Nitakuja nyumbani nichukue baraka, maisha yangu yapendeze mama. Umwambie na baba nampendaga sana, anipe neno la baraka pia.
Hey, kuna mda namuomba Mungu awazidishie uzima, maisha mazuri, nicheni watunze, muone matunda ya mimwanenu, muone nani wafurahishe. I love you.
I love you daddy. I pray for you daddy. Nakupenda baba. I pray for you baba.
Amri ya tano na ya Mungu, waheshimu baba na mama yako, na siku zako zije kuwa nyingi, zipate kuwa nyingi, zipate kuwa nyingi. Asante.
Ni wazazi na wapenda, hakika ninyi ndiyo kila kitu kwangu, hata baraka zangu chanzo ninyi, na waombea mema, na waombea mema.
I love you, I love you, mommy. Daddy, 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 mommy, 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 daddy, mi mwanenu na waombea kwa Mola.
Hesabu haijakamilika, orodha bado inaandikwa ya hao walio waaminifu wake Mungu. Kitabu cha Waebrania kimewaorodhesha baadhi, lakini sio hao pekee yao. Ikiwa Biblia ingeongezwa, kuna baadhi ya watu kipindi hiki wangeandikwa. Ni waaminifu sana katika nyakati hizi tunazofikiri kwamba hakuna uaminifu wa Mungu. Orodha bado inaandikwa, usikose. Bado inaandikwa, usikose. Ikiwa Biblia ingeongezwa, kuna baadhi ya watu kipindi hiki wangeandikwa. Ni waaminifu sana katika nyakati hizi tunazofikiri kwamba hakuna uaminifu wa Mungu. Orodha bado inaandikwa, usikose. Bado inaandikwa, usikose. Hautahukumiwa kwa kulinganishwa naye Ibrahimu, Yusufu, Enoki na wengine wa zamani, ila watasimama waliokuwa waaminifu kipindi chako ambacho ulisema haiwezekani. Na hao ndo watakuhukumu wewe, waliwezaje simama kipindi kama chako mpendwa? Na tutiane moyo, hata sisi bado twaweza tukawa ni waaminifu. Orodha haijakamilika, orodha bado inaandikwa, usikose. Bado inaandikwa, usikose.
Tusemezane, wanao twaja kwako utupumzishe, twahitaji mibaraka kutoka kwako, iwe nasi utuponye kwa mkono wako Bwana usiyeshindwa, utuongoze kukutumikia. Haya Bwana, tusemezane, wanao twaja kwako utupumzishe, twahitaji mibaraka kutoka kwako, iwe nasi utuponye kwa mkono wako Bwana usiyeshindwa, utuongoze kukutumikia.
Asante sana rafiki kwa kuendelea kuwa pamoja nami katika chati kubwa ya 10 bora siku hii ya leo. Kumbuka tu ya kwamba nafasi ya 10 imekwenda kwa mwanadada anaitwa Happiness Josiah na wimbo wake unasema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Ninapopita nikilisoma neno la Mungu linaniongoza wapi nitembee, wapi niache, wapi nikanyage na wapi nivuke. Neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Wimbo mzuri kutoka kwa Happiness katika nafasi ya 10. Lakini nafasi ya 9 imekamatwa na kundi la Nifundishe Ministry, ambako pia Happiness ni mojawapo ya waimbaji katika kundi hili. Wimbo unaosema Sabato ambao wameimba waimbaji tofauti tofauti, na muona Elisha Tano naye akiwa ndani ya kundi hili la Nifundishe Ministry, lakini pia humu ndani na wakuta waimbaji kadhaa hivi. Baraka George ni miongoni mwa wale ambao wanaimba katika kundi hili la Nifundishe Ministry. Nafasi ya 9 ndio ambao wamekamata, lakini nafasi ya 8 ilikwenda moja kwa moja kwa waimbaji wa Injili Family, Ewe Musa ndio wimbo ambao tuliweza kuutazama. Lakini katika nafasi ya 7 Nyakato, Ninajua Ulikonitoa ndio wimbo ambao ulikamata nafasi ya 7. Nafasi ya 6 ilikwenda moja kwa moja kwa kwaya ya shule ya God's Bridge iliyoko pale Mbeya, wimbo unaosema Mkamate Elimu. Lakini nafasi ya 5 tulienda kuitazama kutoka kwa kundi la The Light Bearers, Mwanadamu ndio wimbo ambao tuweza kuusikia. Katika nafasi ya 4 tuliweza kuipata kundi la Zabron Singers na Wapenda na Kupenda Mama. Lakini pia nafasi ya 3 ilikwenda kwa YA Nyarugusu, orodha bado haijakamilika, na hivi punde tumetoka kuweza kuitazama na kuutazama kwa uzuri kabisa wimbo unaosema Hosana Family Singers kutoka kwa kundi hili na wimbo wao unaosema Ibada. Asante sana Sadik kwa kututumia ujumbe mfupi. Lakini pia sasa tunakwenda kuweza kuitazama nafasi ya kwanza ambayo ndio inakamilisha kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Prince Emmanuel. Nikukumbushe, ili uweze kufanikisha kwaya yako iingie kwenye chati ya 10 bora. Nashukuru kwa wale ambao wamekuwa wakinipigia kuniuliza tunafanyaje. Utaratibu ni mfupi na mwepesi kabisa. Nitumie kura yako kupitia namba 0679986607. Hiyo namba ndio namba pekee ambayo utaweza kupiga kura yako. Humo katika hiyo namba usiweke mambo mengine. Wewe andika tu jina la wimbo na jina la waimbaji, alafu nitumie kupitia namba hiyo ya kwamba waimbaji wanaitwa Yerusalemu, alafu wimbo unaitwa Mbinguni. Basi unanitumia kupitia namba 0679986607. Kura yako itaweza kunifikia kwa uzuri kabisa. Kwa niaba ya dawati zima ambalo lipo kuhakikisha kwamba kipindi hiki cha 10 bora kinafanya kwa uzuri kabisa juma lijalo na kuhakikisha kwamba linapokea kura yako wewe. Mimi naitwa Prince Emmanuel. Tukutane tena juma lijalo. Lakini nafasi ya kwanza ambayo ninakuacha nayo imekamatwa na waimbaji wa Geita Adventist. Ni kwaya hii ya shule nayo pia. Naona kwaya za shule zimeingia kwa uzuri kabisa. Wimbo wao unaosema Uaminifu ndio wimbo ambao umepigiwa kura na watu wengi zaidi. Fadhili Michael kutoka Njombe, asante sana. Lakini pia rafiki yangu Ayubu Mwasomela, lakini pia rafiki yangu mwingine anaitwa Paulina Pallangyo kutoka pale Tegeta. Nikushukuru sana, kura yako nimeipata na ujumbe wako nimeupata. Niwashukuru wengine wote ambao wamekuwa pamoja nami katika kipindi cha 10 bora. Hata wewe ambaye hujapiga kura, basi unaweza kupiga kuanzia sasa, lakini naamini ya kwamba umeenjoy na kubarikiwa zaidi. Tukutane juma lijalo. Namba 0679986607 ndio namba pekee.
Usinipigie simu, wewe tuma tu ujumbe wako. Kama una maongezi mengine, nitumie ujumbe mfupi katika namba hiyo. Ukinitumia ujumbe mfupi nitakujibu kwa haraka zaidi. Asante na kwa heri kwa sasa.
Muda mwingi najiuliza, kwa nini wanaojua hawasemi? Huko mitaani, maneno kidogo, wasiojua maneno mengi, kumbe wasiojua ni kama debe tupu lisilokuwa na chochote. Uaminifu wa kufanya uwe huru kila unapopita, wasione doa. Mahusiano yako na watu wengine yapaswa kuwa bila lawama. Uaminifu wa kufanya uwe huru kila unapopita, wasione doa. Mahusiano yako na watu wengine yapaswa kuwa bila lawama. Mara nyingi waaminifu hawasemi, kwa kweli waaminifu hawasemi. Ahadi kidogo, hutimiza sana, na wakitoa kwa moyo, wale wasio waaminifu. Ahadi nyingi ila vigumu kutimiza. Uaminifu wa kufanya uwe huru kila unapopita, wasione doa. Mahusiano yako na watu wengine yapaswa kuwa bila lawama. Uaminifu wa kufanya uwe huru kila unapopita, wasione doa. Mahusiano yako na watu wengine yapaswa kuwa bila lawama. Je, umewahi toa ahadi kwa wale walio wahitaji, wakiamini umewaokoa kwa mahitaji walionayo? Kama kwa kweli hujatimiza, fikiria ungalikuwa wewe. Uaminifu wa kufanya uwe huru kila unapopita, wasione doa. Mahusiano yako na watu wengine yapaswa kuwa bila lawama. Uaminifu wa kufanya uwe huru kila unapopita, wasione doa. Mahusiano yako na watu wengine yapaswa kuwa bila lawama. Kumbe wasiojua ni kama debe tupu lisilokuwa na chochote. Wale wasio waaminifu, ahadi nyingi ila vigumu kutimiza. Kama kwa kweli hujatimiza, fikiria ungalikuwa wewe.
Toka juu. Tomasi akamuboria omonene titomanyeti. Give us this day our daily bread. Me just a little more time, just a little more time. Tumtazame